Upanga ajiue.
Bwana.
Nini kilifanyika?
Akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Na hawakukimbia, walikuwa watu wamekaa hapo.
Amen.
Wa malango yote na ukuta zimeanguka. Hawakusimama waende, walikuwa wamekaa tu hapo wakingojea waone nini itaendelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu baadaye nini kilifanyika?
Ila Paulo akapaza sauti
Paulo akapaza sauti, Pastor Mathias akapaza sauti akasema namna hii.
yake kwa nguvu akisema, usijidhuru.
Wewe mama usijidhuru wewe. Usikunywe dawa ya panya. Hiyo dawa ni ya kuua panya, si ya kukuua wewe. Usikunywe dawa ya kukausha majani, ilitengenezwa kukausha majani. Usikunywe hiyo sumu katika jina la Yesu, usijidhuru.
Amen.
Haleluya.
Kwa maana sisi sote tuko hapa.
Sisi sote tuko hapa, hatujaenda.
Amen.
Hatujaenda, tuko hapa.
Amen.
Hata kama ukuta imeanguka na milango zote zimefunguka, lakini hatujaenda, tuko hapa.
Amen.
Jamaa, sikiliza, soma hapo. Kuna kitu jamaa alisema.
Akataka taa ziletwe.
Akataka kwanza taa ziletwe. Sikiliza. Kuna vitu zitatendeka kwa maisha yako, watu hawataamini mpaka taa ziwashwe, waulize ni kweli chenye kimefanyika.
Amen. Amen. Amen.
Maana mlinzi alisema hapana, no way, ni mpaka taa ziletwe nione vizuri kama vile ninaambiwa ni ukweli. Nami ninaomba kwa jina la Yesu, kuna watu wataenda kwa ofisi waulize ni kweli huyu ameajiriwa kama manager, wamwambie maana hawataamini. Kuna watu wataenda kwa kampuni, waingie kwa ofisi waulize hii kampuni ni ya mama fulani, ni yake, maana hawataamini. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokeeni hiyo mafuta kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Taa zikaletwa.
Amen.
Mimi naomba zifanyike kitu kuanzia leo.
Amen.
Watu wakiangalia namna mpaka waulize kwa majirani. Ni kweli huyu mtu amenunua gari?
Amen.
Ni kweli Baba Ida ako na wholesale? Waende kwanza waulize kama ni yake.
Yeah.
Waulize mpaka license yake kama imeandikwa jina yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waulize mother, hiyo hoteli ni ya mother kweli?
Yeah.
Mother ndio tajiri hapa. Sasa hiyo mother amechora ina anachukua mahesabu. Hakuna kung'ang'ana tena, hakuna kuteseka tena, hakuna kuombaomba tena, hakuna kulia tena, hakuna kuonewa tena, hakuna kupigwa tena, hakuna kuzuiliwa tena, hakuna kuinuliwa tena. Ninaamuru kwa jina la Yesu, hiyo baraka iwachilie, hiyo baraka iwachilie kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Taa zilipoletwa. Haleluya.
Amen.
I wish kama ningekuwa na mtu ako na imani hapa. Maana ninaona kuna watu wanaenda kiwango kingine.
Amen.
Kuna watu wanatoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Kuna watu wanatoka zero to hero. Nasema zero to hero, zero to hero, zero to hero. Pokea hiyo neema ya kutoka zero to hero. Pokea hiyo neema ya kutoka zero to hero kwa jina la Yesu. Inawezekana.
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 Yes.
Wewe kuishi maisha ya kifahari inawezekana. Tena ni kitu rahisi sana.
Inawezekana. Yes.
Haleluya. Ni kitu rahisi sana.
Amen. Sana.
Na kitu hicho kitasababisha ni uinue tu imani, useme inawezekana.
Inawezekana.
Useme ni mimi.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Hebu fanya namna hii. Hebu fanya hivi. Sema ni nyumba yangu nafungua.
Hakuna fungua.
Ya self container.
Self-contained.
Ya bedroom 4.
Ya bedroom
Hiyo ndio ninafungua leo.
ndio
Na ninaingia kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa sasa huwezi ingia kama umekaa, utaingiaje kwa nyumba kama umekaa?
Hapana.
Shika hiyo kifunguo vizuri. Shika hiyo kifunguo namna hii. Sema hii ni nyumba yangu. Ninataka nikujengee imani ambayo inafanyika katika ulimwengu wa roho, lakini kesho utaingia. Kesho utaingia. Sema nimebeba kifunguo. Ninaingiza kwa hiyo loko. Ninafungua sasa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sema konyio. Sema ninaingia. Anza kuingia kwa hiyo nyumba. Tembea, tembea kwa hizo bedroom. Tembea kwa hizo bedroom. Tembea kwa hizo bedroom. Tembea kwa hizo bedroom. Sema ya.
Nani?
Na itendeke kwa jina la Yesu. Ninasema itendeke. Ninasema itendeke kwa maisha yako. Tumejenga katika anga. Tumejenga spiritual world. Tumejenga hiyo nyumba spiritual world. Tumefungua hiyo nyumba spiritual world. Hallelujah. Chukua imani yako. Ingia kwa hiyo nyumba tena. Sema sasa ninaweka wakfu. Ninaweka wakfu. Hakuna wachawi, hakuna waganga, hakuna majini kwa jina la Yesu. Kama unaamini piga sauti haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mihuri ya beriti, Mihuri saba ya beriti, mihuri ya wapagani, mihuri ya magonjwa, mihuri ya umasikini.
Yes.
Sema yote chini, sema yote chini, sema yote chini. Mihuri ya walogi, mihuri ya ufukara, sema yote chini. Sema nimeweka chini kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kaa kidogo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wazee wa imani wakati wanakufa wanazikwa, wakaona kile walikuwa wanatabiri kikitokea mashariki. Lakini mimi naomba Mungu usife kabla ya hilo agano kutimia. Utakaa kwa hiyo nyumba kwanza. Utakaa kwa hiyo nyumba kwanza kama Mungu wetu anavyoishi. Ninaomba Mungu akubariki kwanza, upate hiyo biashara kwanza, upate hizo pesa kwanza, ukae kwa hiyo nyumba kwanza, ndio mambo mengine baadaye. Maana maandiko imesema duniani mara 100, mbinguni uzima wa milele. Ninaomba hiyo mara 100 ishuke kwenu kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Haleluya.
Amen.
Kaa namna hii kwa kiti. Sema hii ni gari yangu nimekalia.
Hii ni yangu nimekalia.
Funga mshipi. Yes, weka loko vizuri hapo. Haleluya. Angalia mafuta kwa tangi kama iko sawa. Haleluya. Angalia pale kwa side mirror kama iko sawa. Angalia side mirror ingine kama iko sawa. Finya nduku hapa kidogo. Finya hii loko hapa. Sogeza kiti mbele kidogo ndio ukaribie steering. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanyanga clutch. Kanyanga clutch ndani. Haya, weka gia sasa. Haleluya. Kanyanga mafuta. Piga sasa sasa. Toko nyenyenyenyenyenyenye. Weka namba 1. Twende sasa kwa jina. Haleluya. Sema ni kuenda. Ni kuenda ninaenda. Ni kuenda ninaenda. Haleluya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema.
Amen.
Tunapanda spiritual world.
Yes.
Lakini haitachukua muda.
Yes.
Kama uko na imani, haitachukua muda. Kama hujaendesha hiyo gari, hiyo mali ni yetu, hizo magari ni zetu, hizo majumba mazuri ni zetu, hizo maploti ni zetu, sio za wachawi, sio za waganga. Hapana, hiyo ni yetu. Hawa wachawi tunawahamisha, hawa waganga tunawahamisha, hawa warogi tunawahamisha, tunanyakua.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu simama na miguu yako. Sema ni mimi sasa.
Ni mimi sasa nimesimama hapa.
Nimesimama hapa. Hebu jiandae vizuri. Jitengeneze vizuri. Ninataka watu wako na imani. Kama uko na saa ya godi kama yangu, kaa vizuri. Haleluya. Shika hiyo kioo, iweke kwa ukuta. Hebu jitengeneze vizuri. Jitengeneze vizuri. Spiritual world tunapanda katika ulimwengu wa rohoni. Hebu jiweke sawa. Yes. Haleluya. Sema sasa, nikuingia ninaingia kwa ofisi yangu. Nikuingia ninaingia. Chukua hatua ya kwanza. Sema ninaenda kwa mafanikio yangu. Chukua hatua ya pili. Sema ninaenda kwa baraka zangu. Chukua hatua ya tatu. Sema ninaenda kuangalia ploti yangu. Sema ninachukua hatua nyingine. Ninaenda sasa kuangalia wafanyakazi vile wanafanya kazi. Mara ya nne, sema ninaingia kwenda kutoa pesa zilizo kule benki nilipe wafanyakazi. Chukua hatua nyingine, sema ninaenda kwa hiyo mkutano wa Injili, mimi ndio ninangojewa nikahubiri habari njema watu waokoke. Sema ni kutoka ninatoka, ninaingia kwa jukwaa. Simama namna hii sasa. Sema wagonjwa pona, viwete watembee, bubu waongee, viziwi wasikie. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema ya. Sema enyi wagonjwa, simameni sasa, simameni sasa, nendeni mmepona.
Enyi wagonjwa, simameni sasa. Simameni sasa. Nendeni mmepona.
Ambia hao wagonjwa simameni mwende.
Simameni mwende wagonjwa.
Sasa huko kwa jukwaa ni watu nahudumia kwa crusade, mega crusade, mega crusade, Mount Zion, mega crusade pale Uhuru Park. Sema nyinyi wagonjwa simameni mwende. Nyie wenye shida, shida zenu zimeisha. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema. Baba, baba, pokea hiyo neema, Pashakata yakapapapa. Hata watoto wadogo watakuwa waimbaji, watakuwa waimbaji, watakuwa waimbaji kwa jina la Yesu. Rikaposhata kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Hata wewe pokea neema ya kusoma vizuri. Rikakaka wayaya, unabii wako uwe kilia. Hii baba baba ya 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 ya. Yes, yeah, yes, yeah. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, yes, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Sema ya. Hey, hey, hey. Yes, yes. Sema ni mimi, sema ni mimi, ninaponya watu, wata wahudumiwe, hata wahudumiwe, wata wahudumiwe. Rikapapapa. Iya, leta wako chini hapa, leta hapa kwa madhabahu, leta yeye kwa madhabahu. Rikapashata yakaposhekete kwa jina la Yesu, weka kwa madhabahu. Ya ya ya. Ripashakata. Neema yake Bwana, neema yake Bwana, hiyo neema, hiyo neema. Asha sikuwarere, asha sikuwarere. Riba baba baba. Ya ya ya, chukua mtoto, peana huyo mtoto. Rikapushakata ikayanta. Hiyo neema Mungu asikie, hiyo neema Mungu asikie, hiyo neema Mungu aitumie kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Familia yenu wewe ndio utaifungua, ukoo wenu wewe ndio utafungua. Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, kwa jina la Yesu. Upako mpya wa uimbaji, upako mpya. Mihuri ya beriti, mihuri ya beriti imevunjika, mihuri ya beriti, mihuri ya beriti imevunjika. Hao watu unaona ukiponya, watu waanze kupona. Hao unawekelea mikono, wanaanza kupona, ndio hao, ndio hao. Reba baba, wekelea watu mikono wapone, ndio hiyo upako kwa jina la Yesu. Reba baba baba, shantala. Yes, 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 hiyo upako, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, power in the mighty name of Jesus. Rikakaka yakata, pokeni hiyo neema, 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 pokeni hiyo neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama kuna vifungo zivunjike zote, kama kuna madhabahu ivunjike yote kwa jina la Yesu. Ninaamrisha kila ufalme wa giza, kila maroho ziondoke, kila maroho, kila maroho, get out, get out, get out. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, leta hiyo, kamata hiyo. Riba baba baba, wasaidie vijana, saidia hiyo, achilia moto, fire, fire ndio hiyo, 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 fire ndio hiyo. Riba baba, yeah yeah yeah, riba baba, yes, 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 yes. Kamata, sema fire, sema fire, sema fire. Achilia moto, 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 achilia moto. Sema fire, sema fire, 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 fire. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Power, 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 power. Kamata hiyo, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye. Sema fire, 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 fire. Kamata hiyo, kamata hiyo. Moto, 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 moto. Fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye, achilia yeye, achilia yeye. Beba mlango, beba mizigo, beba yote, beba yote, beba yote, beba yote, beba mizigo, beba mizigo, beba mizigo. Somebody give me fire, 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 fire. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, fire. Yakapapa. Ya ya ya. Ya ya ya. Yes. Yes. Mihuri ya beriti. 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 Yes. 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 Kila huduma zilikuwa zimefungwa. Hiyo mihuri ya beriti ninaivunja. Ninaivunja. Hizo huduma zianze kufanya kazi. Zianze kufanya kazi. Ila mikono yako tu kila moja. Rikapashakata. Yakaposhekete. Yakapapapa. Yes. Naachilia moto kila kona.
Naachilia moto, naachilia moto, uvunje hiyo mihuri, mihuri ya beriti, mihuri ya wapagani, mihuri ya Illuminati, mihuri ya devil worship, yote ilambwe na moto, ilambwe na moto, ilambwe na moto, ilambwe na moto, katika. Na mtu mmoja aseme amina. Rikabashata yakaposhekete. Yes, yes, yes. Hiyo roho ya devil worship ambayo imekufunga kwa miaka mingi, hiyo roho ya devil worship ambayo imekufunga siku nyingi, sema ishike moto, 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 ishike moto. Ndio hiyo, ndio hiyo. Fire, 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 fire. Achilia huduma yake, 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 achilia, achilia huduma, achilia huduma, achilia, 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 achilia huduma, achilia, achilia, achilia huduma kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka ndani yake, beba mizigo, beba mizigo, beba mizigo. Out, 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 out. Give me fire, give me fire, give me fire, give me fire. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, fire katika rikapashata. Ya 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 ya. Yes, kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaweza kaa tu kwa dakika moja. Unaweza kaa tu kwa dakika moja. Mihuri ya beriti, mihuri ya laana. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Hiyo mihuri inavunjika yote. Hiyo mihuri inavunjika yote. Hiyo mihuri inaenda yote. Rikabashakata. Ikabashakata. Yakaposhikete. Kwa jina la Yesu. Yesu. Kila roho ilikuwa imekuzuia leo imeondoka kwa jina la Yesu. Hautatoka nayo kifungo hapa. Hautatoka na hiyo uchafu hapa. Kwa jina la Yesu. Simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ashanguruma. Wewe unatoka kwa hiyo vifungo. Wewe unatoka kwa hiyo maagano katika jina la Yesu. Sema mimi kuanzia leo. Sema mimi kuanzia leo nimetoka kwa hiyo level. Sema nimetoka kwa hiyo level. Nimetoka kwa hiyo level. Ninaenda level yangu ambayo Bwana amenipangia kwa jina la Yesu. Kuja wewe, kuja. Kuja. Kuja hapa. Kuja Sara. Rakabu shakata. Yakaposhete. Shikaneni mikono yenu mkiwa watatu. Inueni mikono yenu juu, nafunga macho yenu. Kuna neema nasikia inatembea ndani yenu sasa hivi. Kuna nguvu nasikia inatembea ndani yenu isiyo ya kawaida. Kwa jina la Yesu. Mihuri yote ya beriti, mihuri ya wapagani, mihuri yote ya laana imevunjika. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rikabushikete. Watena wahudumiwa na Bwana. Inua mikono yako huku umekatwa. Wote wanahudumiwa hapa. Kuna neema inashuka ndani yao. Kuna vile Mungu anawahudumia. Kuna vile Mungu anawahudumia. Kuna vile Mungu anawahudumia. Kuna vile Mungu anawahudumia. Kuna level unatoka, unaenda level nyingine. Rima mama mama mama. Rekabashata. Roho ya Bwana tamalaki. Rekababa. Ya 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 ya. Rekababa baba. Yarapashata. Yakapashata. Ikapasha. Rikatatata. Rekatatata. Rekabashata. Yes, yes, yes. Hiyo ndio hiyo. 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 Mihuri ya beriti. Ndio hiyo. Wachana yeye. Ndio hiyo. Mihuri ya beriti. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Reba baba baba. Reba baba baba. Reba baba baba. Mihuri ya beriti ndio inavunjika. Mihuri ya beriti ndio inavunjika. Mihuri ya beriti, mihuri ya beriti ndio inavunjika. Mihuri ya Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Fire, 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 fire. Mihuri ya beriti. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Achilia, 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 achilia. Wachilie. Fungua hizo huduma, fungua hizo huduma, fungua hizo huduma, fungua hizo huduma. Fungua, fungua, fungua. Rikashakata. Yes. Mihuri ya beriti, mihuri ya beriti, mihuri ya beriti. Ndio hii inavunjika, ndio hii inavunjika kwa jina la Yesu. Rikabushata. Yes. Yes. Shh. Shh. Mihuri ya beriti, mihuri ya beriti, hiyo vifungo, hiyo maagano, hiyo madhabahu yenye wamesimamisha, naivunja hiyo mihuri, naivunja. Kaba. Yes, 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 yes. Shh. Shh. Toka kwa roho yake, toka kwa roho yake, toka kwa roho yake, toka kwa roho yake. Naingia kwa hiyo line. Anza kuchanganyikiwa, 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 anza kuchanganyikiwa. Toka, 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 toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Get out, out, out. Geuza, out, out, out. Toka. Beba kila mzigo, beba virago, beba virago, beba virago, beba yote, beba yote. Roho za confusion, madhabahu ya giza, beba yote, beba yote, beba yote, beba yote. Yes. Beba. Beba virago, beba virago, beba virago, beba mizigo, beba yote, beba yote. Get out. Get out. Toa mizigo yote. Beba mizigo yote. Beba yote. Beba yote. Beba mizigo. Beba mizigo. Beba mizigo. Beba mizigo. Beba yote. Toa mizigo. Toa mizigo. Toa mizigo. Beba yote kwa jina la Yesu. Fungua mama. Fungua. Fungua yeye. Fungua yeye. Fungua. Kamata hiyo. Fungua. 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 Wachana. Fungua. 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 Yes. Yes. Ndio hiyo. Ndio inaenda. Ndio hiyo. Roho ya vita. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Someone give me fire. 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 Fire ndio hiyo. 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 Riba baba baba. Ichomeke. Yes. Angalia sasa. Angalia nguvu zilizo ndani yake. Uniambie ni watu wangapi wamekamata yeye. Angalia hizo nguvu za giza zilizo ndani yake. Uangalie ni watu wangapi wamekamata na wanawashinda na anawashinda. Wacha nikuonyeshe power. Shh. Tulia. Achana naye. Tulia. Kimya. Kimya. Tulia. Kwa jina la Yesu. Evil spirit. Kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Natangaza kufunguliwa kwa maisha yako. Kwa damu ya Yesu Kristo. Naweka maisha yako huru. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Hiyo roho ya nyoka ndio inaenda kuzimu, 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 enda kuzimu, enda kuzimu, enda kabisa, enda kabisa, enda kabisa, enda kabisa, enda kabisa, enda kabisa. Enda kabisa kuzimu. Achilia madam, achilia maisha yake, achilia kazi yake, achilia kwa jina la Yesu. Achilia kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, I set your life free. Wewe roho ulikuwa ndani yake sana, dakika zenu zimeisha. Achilia madamu in Jesus name. Rikabushata yakabushekete. Unaweza kaa tu kwa dakika moja. Unaweza panga kitu yako tu kwa dakika moja. Hao wako chini, achana na wao, wahudumiwe tu pole pole. Msihangaike na wao. Wanafanyia operation. Hallelujah. Sema mihuri yote ya beriti kwa maisha yangu imevunjika na kuanzia sasa niko huru. Na useme amen. Sema I am a winner. Sema I am a winner. Inua mikono yako, sema I am a winner. Sema I am a winner.
Sema vile nimeinua mikono yangu hii, ile misingi yote ilikuwa imenizingira ya kunizuia kwenda kwa mafanikio yangu, hiyo misingi yote inapigwa na radi ya Mungu. Kama vile akina Paulo walimsifu Bwana wakiwa gerezani, misingi ya gereza ikabomoka yote. Na mimi leo misingi ya laana, misingi ya magonjwa, misingi ya laana, misingi ya magonjwa, laana za kwetu, laana za mababu, laana za manabii wa uongo, leo hii ninaamrisha kwa jina la Yesu ivunjike yote. Sema ivunjike, sema ivunjike katika. Inua mkono wako, sema I am a winner now. I am a winner now. I am a winner. Hallelujah. Hiyo falme yote ya beriti imekatika. Hautatoka hapa vile uliingia. Kuna vitu utaanza kufanya kuanzia leo havitakuwa vya kawaida. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Utakuwa unaomba maombi ambayo si ya kawaida. Utakuwa unapenya mbingu ambayo si ya kawaida. Kuna watu walikuwa na ukame wa maombi, yaani wakiomba hiyo anga inakatika. Pokea breakthrough ya maombi. Pokea breakthrough ya maombi. Kuna watu wanatamani kuomba, lakini the more wanajaribu kuomba ndio wanakuta wamefika mwisho, wanashindwa na kuomba. Ninaachilia hiyo breakthrough ya maombi. Ninaachilia breakthrough ya maombi. Naachilia breakthrough ya kuomba. Breakthrough ya fasting. Breakthrough ya fasting. Pokea hiyo neema ya kufunga siku 7, siku 21, siku 30, siku 40 kwa jina la Yesu. Sema nimepokea. Sema nimepokea katika jina la Yesu. Na useme amen. Hiyo mihuri ya beriti ilikuwa inazuia huduma isitumike. Nimeiondoa yote, nimeivunja kwa jina la Yesu. Kuna watu mtaanza kuomba kwa ploti, watu hawajikusanya kwa mlango wako. Maana hiyo maombi itakuza watu. Hiyo maombi itakomboa watu kwa ploti. Maandiko inasema, haleluya, wakina Paulo walikuwa wanaomba katika mji, wakashikwa wakaambiwa wameharibu mji kwa sababu ya maombi. Hawa sio kitu kingine ilifanya washikwe, ni maombi. Haleluya. Nami na kuachilia hiyo neema ishuke ndani yako, ya kwamba ukiwa kwa ploti utakuwa rimazaya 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 rimashantalalabuzaya rimashantalalalabu rimashentelelele, unarimazaya unarimakanta unarimayando unarikiuta unarineta. Watu wanajikusanya wanauliza hiyo sauti inatoka wapi? Kumbe kuna kamtu kanaitwa Kapaulo kamejifungia ndani ya nyumba, kana rimazaya kana rimayando kana marimakiuta. Yeah! Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo upako kwa jina la Yesu. Hautakuwa wa kawaida. Geukia mtu mwambie mimi si wa kawaida tena. Mwambie na lugha yenu. Mwambie na lugha yenu, mimi si wa kawaida tena. Motabie na Kikamba. Na motabie na sawe. Mwambie mimi si wa kawaida tena. Mwele nie. Yeah, na Kikuyu tunasemaje? Yeah. Kwa Gikuyu.
Ndirĩ wa kawaida.
Ndire wa kawaida rĩngĩ. Haleluya. Haleluya. Mwele leo ndungata ya Ngai. Haleluya. Mwambie sasa ukicheza na mimi utachomeka na moto. Inua mikono, sema kwa mikono yangu kuwe na moto wa Mungu kuanzia sasa. Inua hiyo mikono juu vizuri. Sema kwa hii mikono yangu kuwe na moto wa neno lake Bwana. Yoyote yule nitamsalimia na mikono. Kama kuna shida atakuwa naye, hiyo shida iondoke kwa jina la Yesu. Sema yoyote yule ambaye nitamsalimia na mikono, nawe na nguvu za giza zilikuwa zinataka zinidhuru mimi, sema kwa hii mikono ule moto nimebeba utalamba hizo nguvu za giza, utalamba hizo nguvu za giza. Sema chochote nitashika kuanzia leo kitakuwa na uponyaji, kitakuwa na baraka. Sema iwe ni biashara itakuwa inanawiri. Sema iwe ni pesa itakuwa inanisaidia. Sema big hallelujah. Na itendeke hivyo kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja achapie Yesu makofi mazuri. Sema amen. Hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida.
Yule atabeba hii neema, hautakuwa wa kawaida. Maandiko inasema hiyo mihuri wakati ilishindikana kabisa kuivunja, kuna mtu mmoja alishuka, anaitwa Simba wa kabila la Yuda, shina lake ni shina la Daudi. Na wakati alishuka, mifungo yote na mihuri yote ya beriti ilivunjika. Na leo ameshuka mahali hapa, ile mifungo yote ulikuwa nayo ya beriti imevunjika kwa jina la Yesu. Ile anga ambayo ulikuwa unapenya ambayo sio yako leo imeondoka. Sema amen. Haleluya. Kuna mmoja sema I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Hallelujah. Soja, leo nakupia neema kuwa soja. Hautakuwa na uoga tena kwa jina la Yesu. Mahali ambapo watu hawapiti, unawaambia nifuateni mimi, tutapita kwa jina la Yesu. Maana mimi sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unasimama, watu unakuta watu wamejaa kwa ploti, wanawauliza ni nini, wanakwambia tumepata kuku imekatwa kichwa, imewekwa kwa mlango wako. Yaani waganga walikuja usiku wakakata hiyo kichwa ya kuku wakakutegea. Wale watu unaishi nao wakaogopa. Wewe unaenda unashika, unasema hata situpi, unawaambia kaanga mafuta na kitunguu, tunaikula hiyo kuku. Maana Marko 16:16 inasema tutakula vitu za kufisha na hazitatudhuru. Unararua hiyo kuku, unararua na uganga na unanawiri, maana wewe ni soja. Haleluya. Hebu sema I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Haleluya. Sema kaa namna hii. Ulishaona wale watu wanapigananga ngumi? Kaa namna hii. Sema niko ready. Paulo alisema namna hii, alisema ngumi zangu zenye ninatupa situpi bure. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo situpi ngumi bure, situpi ngumi bure. Sema kuanzia leo situpi ngumi bure. Sema kuanzia leo situpi ngumi bure kwa jina la Yesu. Sema ngumi yangu itapita na magonjwa, itapita na laana, itapita na maadui. Na useme amina. Haleluya. Paulo akasema sipigi ngumi bure. Alisemaje? Naona kama jamaa wanafanyanga hivi, wanajiandaa. Haleluya. Haleluya. Wanajijaza. Sema leo najijaza. Sema leo najijaza na ngumi za kiroho. Sema nikiachilia moja itakuwa knockout. Haleluya. Naomba maombi yako kuanzia leo ikuwe knockout. Maombi yako ikuwe knockout. Yaani unasema down inaenda down. Unasema fire inachomeka kwa jina la Yesu.
Amina.
Maana mihuri yote ya beriti imeondoka. Haleluya. Kuanzia leo wewe ni soja wa Yesu. Wewe ni soja. Umebeba silaha zote. Ninakutuma uende uingie katika ghala ya silaha katika kitabu cha Wafilipi. Amesema tuingie katika ghala zetu tuweke silaha. Si leo sijakuja na ile rungu yangu. Weka silaha hapa. Panga upande, upanga upande huu, rungu upande huu na uswali. Enda vitani, maana tayari umequalify kupigana vita. Umequalify kupigana vita. Sikiliza, wachawi wasikusumbue, waganga wasikusumbue, manabii wa uongo wasikusumbue. Wao sio kitu kwako. Wewe umeitanishwa na simba wa kabila la Yuda, na wakati atanguruma amesema namna hii, mtawekelea watu mikono watapata afya. Utakuwa unapata hiyo irisi imewekwa hapo kwa mlango. Usihangaike kutupa. Wewe chukua, uliza jirani, nani ako na hii bangili ni ya nani? Vaa, wajue wewe ni fire. Maandiko inasema, napenda Paulo sana. Wakati wakiwa kwa merikebu, wakipiga zile nani kwa merikebu, ikavunjika. Upepo ukaja, ile merikebu yao ikavunjika. Paulo akawaambia majamaa, shikilieni kakipande, kila mtu asizame. Wakashikilia kakipande. Maandiko yanasema wakashikilia kipande mpaka kwenye ufuo wa bahari na hawakuzama.
Nasema ukiwa na nabii wa Mungu hautazama kwa jina la Yesu. Ukiwa na roho wa Bwana hautazama. Shikilia hiyo imani, itakupeleka mpaka mwisho. Shikilia hiyo imani, itakuvukisha ng'ambo ya pili. Walipovuka ng'ambo ya pili, geukia mtu mwambie adui yako ni yule unakula naye. Yaani Paulo amewapea mtihani, amewapewa ufunuo wa kuvuka, lakini kumbe ndani yao walikuwa na ujanja mwingine. Maandiko yanasema wakaenda wakawasha moto ili sasa ile maji ilikuwa ndani ikauke. Wakasemezana wakasema, Paulo alikuwa ameshika kuni, nyoka ikatoka kwa zile kuni kwa sababu ilisikia moto, ikajisokota kwa mkono ya Paulo. Wakasemezana wakasema, ameokoka kwa maji, kwa hii nyoka hataokoka. Sikia sasa, yeye ndiye amewasaidia wakaokoka kwa maji. Akasema wameokoka kwa maji, ameokoka kwa maji, lakini hapa kwa hii hataokoka. Paulo akafanya hivi, fanya hivi, amefanya akashika, ikachomeka kwa moto. Sema nashika hiyo uchawi namna hii, naweka kwa moto kwa jina la Yesu. Sema nashika hiyo magonjwa namna hii yote, natopa kwa moto. Wakati waliona ameshika ile nyoka akaweka kwa moto, wakauliza kwani mtu ni aina gani? Nasema kuna vitu utakuwa unafanya zitakuwa zinasumbua watu. Kuna vitu utakuwa unafanya hazitakuwa za kawaida. Pokea hiyo upako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Watasema ulishinda mara ya kwanza, ukashinda ya pili, hii ya tatu utaweza. Sasa leo nataka wajue hii mara ya tatu ndio utashinda na kishindo zaidi. Hii mara ya tatu ndio utapenya. Hii mara ya tatu utakubalika huko kazini. Ulienda kuapply kazi mara ya kwanza, ukaapply mara ya pili, haikuwezekana, lakini nakutuma na upako wa tatu. Ninakutuma na upako wa tatu ya kwamba ukienda kwa hiyo ofisi watakuambia umetusumbua sana, ingia kazi. Haleluya. Geukia mtu mwambie mimi nataka pesa na mali. Maana tayari nimeshapata Yesu. Haleluya. Huwezi mtumikia Yesu na uishi maisha shida hakuna. Fedha na mali ni za nani? Kuna wimbo moja nilikuwa nasikianga tukiwa hapa Kiambu, tulikuwa na Simba, mbuli na ng'ombe si. Nimesahau kidogo. Walikuwa wanasema mbuzi na mali yeni, mali yote ninyang'anye, lakini uniache na ye. Wewe acha bangi. Mimi kama hutaki hiyo mbuzi leta kwangu. Kama hutaki hizo ng'ombe wewe niletee. Maana amesema duniani mara 100. Babangu kama ni tajiri lazima nikuwe tajiri. Haleluya. Geukia mtu mwambie kuanzia leo kilicho changu ni lazima kitaletwa. Mwambie hata kama ni wewe umekuwa kizuizi kwangu, mwambie utajua hujui. Haleluya. Hata kama wanakufunga na uchawi mweupe, wewe uchawi mweupe leo nimeweka cancel. Nimecancel kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna kitu moja kinanifurahisha. Yesu akiwa amesulubishwa na wale watu watatu, msalaba wake ilikuwa tofauti. Maana katika msalaba wa Yesu pale juu kulikuwa na mahali pameandikwa, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi, lakini ya wale waizi wote haikuandikwa. Haleluya. Na mimi nasema katika kipaji chako cha uso kuanzia leo kitaandikwa, huyu ndiye aliyebarikiwa na Jehova, huyu ndiye aliyetetewa na Jehova. Inamaanisha kwa kipaji cha uso wako leo kiandikwa ya kwamba huyu ndiye aliyebarikiwa na Mungu wa Israeli. Haleluya, haleluya. Huyu ndiye aliyebarikiwa na Mungu wa Israeli. So, na hivyo ndio itakuwa kwa jina la Yesu, na hakuna mtu atafuta. Yesu mwanadamu akiandika itatolewa, lakini Yesu akiandika haitatolewa. Haleluya. Inua mkono wako sema ni mimi huyo. Sema ni mimi huyo. Nimeandikwa kuanzia leo. Geukia mtu mwambie unaona nini hapa? Mwambie ninaona kubarikiwa. Haleluya. Yaani yale mambo tunajenga hapa, tunajenga spiritual world. Baada ya kutoka hapa kuna watu watatendewa mambo makubwa. Kuna watu watatendewa mambo makubwa. Kuna vitu ambavyo hazionekani na hii macho ya mwili, lakini katika ulimwengu wa rohoni vinaonekana. Kuna vitu hata unaweza kuja uniambie pastor, hata kama tumeomba, lakini hii una uhakika, mimi nakwambia inawezekana. Nina ushuhuda mmoja napenda kurudia wa yule kijana anaitwa Neto. Neto wakati alienda Afghanistan walimkatalia, alikuwa anadaiwa 50,000. Akatupigia tukiwa tunaenda Isinya kwa ule mama Masai. Tukiwa kakale sasa Pastor Salvi ananiambia, "Ai, na huyo mtu kweli ila anaendesha mkokoteni anaweza enda ng'ambo."
Ataenda tu. Alikuwa anavuruta tu mkokotoroli hapo. Akaingia akatoka akaniambia, Apostle, nimeambiwa mpaka nilipe hiyo 50,000. Nikamwambia ingia mara ya pili. Akaingia akamwambia, wakamwambia wewe una shida gani? Unajua kuna vile unaongea kwa uso unaongea kizungu mingi mingi. Akatoka akaniambia amekata. Nikamwambia ingia mara ya tatu. Ananiambia are you sure? Nikamwambia I am sure. Nikamwambia wakikufukuza mara ya tatu, enda nyumbani na usitafute hiyo kazi tena. Akaingia mara ya tatu. Nikakaa sijapigiwa simu. Nikakaa ikafika kitu saa 7. Ndio alinipigia simu akaniambia niko na ndege ya saa 10 na kiti yangu namba fulani. Nikamuuliza kuliendaje? Akaniambia wameniambia wewe nenda, pesa yetu utatutumania. Ninasema mahali hakuna njia, Yesu anatengeneza njia. Mahali ambapo unaona haiwezekani, Yesu anatengeneza njia. Nami naomba utengenezewe njia kuanzia siku ya leo. Pale hakukuwa na njia, Bwana atengeneze njia. Wachana na ripoti ya wanadamu. Ripoti ya wanadamu wakati wote ni ripoti ya kushindwa, lakini sikiliza ripoti ya Bwana. Haleluya. Hata kama ni Mungu mwenyewe amesema utabarikiwa, atabadilisha. Mungu huwa anagairi mabaya. Mungu huwa anagairi mabaya. Alisema nimemkubali Yakobo, nimemkataa Esau. Lakini the more siku zilienda, maandiko inasema akafika mahali akasema, nimemkumbuka mtumishi wangu Esau. Haleluya. Nasema hata kama ulikuwa umesaulika leo utakumbukwa na Bwana. Kama ulikuwa umesaulika, nasema utakumbukwa na Mungu leo. Kama haukuwa unaota ndoto mbinguni, naomba uanze kuziota kuanzia leo. Hizo ndoto za kunyongwa nyongwa kwako mwisho. Hizo ndio ndoto za kukimbizwa kimbizwa kuanzia leo mwisho. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ota na malaika wa mbinguni. Ota ukienda Ulaya, ota ukiendesha gari, ota ukiingia nyumba za kifahari, ota ukihubiri kwa kurusedi, ota ukiimba kwa kurusedi, ota ukiombea watu wanapona. Hiyo ndio neema ninaachilia, hiyo ndio upako ninaachilia, hiyo ndio revival naachilia. Sema ya Haleluya. Kuna watu wameishi kuota hizo ndoto. Paka kila saa naona nafukuzwa. Kila saa naona nyoka. Hautaona nyoka, utakuwa unaona unazingirwa na malaika. Unajua, nikusaidie. Usitembee na watu ambao hawana imani. Hata siku moja. Usitembee na watu ambao hawana imani. Hana mume wake, sikiliza, kuna watu wa kukutia moyo lakini wanakufanya uishe. Hana bwana yake alimtia moyo akamwambia, nakupenda mke wangu, hakuna shida, hata kama una mtoto usiwe na wasiwasi. Anamletea vitu vizuri, anamletea mapambo mazuri, anamtia moyo. Sema kuanzia leo nimekataa kutiwa moyo wa kunimaliza. Kuna watu wanakuja wanakutia moyo. Hana akakaa akasema hapana, hey, hata kama mzee ananitia moyo, hiyo sio maisha yangu. Sema amen. Yeye akaamua kama yeye, sema kuanzia leo nitaamua kama mimi. Sitaamuliwa na watu kwa jina la Yesu. Hana akasema hapana, bwana wangu ananitia moyo, lakini sifai kuishi na hii maisha. Akasema leo nitajiita kama mkutano na Mungu. Akaweka kiti hapo akamwambia, dadi unasemaje? Dadi akamwambia tukutane Shilo. Haleluya. Akaenda Shilo, akatoa sadaka Shilo, akamwambia Bwana, nimekuja kuweka agano. Hii sadaka nimetoa, ninaweka agano, ninataka mtoto, na si mtoto tu, nataka mtoto wa kijana, na ukinipatia nitatoa akutumikie. Akamwambia na nimemaliza baba, na nime. Wakati alienda akaenda kanisani, akawa amekaa pale nyuma anamumunya mumunya tu mdomo. Eli akamuuliza, wewe mwanamke, mpaka lini utakunywa pombe na ukue kanisani? Akamwambia, wewe Apostle Mathew, sikiliza. Mimi si mleu. Ndinyoite rohi. Sasa wewe ndile mleu. Ni nini mbaya? Akamwambia, moyo wangu unamlilia Bwana. Naye mtumishi akamwambia, naye Mungu akutimizie hitaji la moyo wako. Nami naomba wale mmekuwa na kilio, mmekuwa na maombi ya power by silence, naomba Mungu akawajibu kuanzia leo. Hitaji la moyo wako Mungu akalijibu. Hitaji la moyo wako, kilio ambacho umekuwa nacho leo, Mungu ataenda kukisikia kwa jina la Yesu. Wacha nitumike kama nabii kwako leo ya kwamba hautalia tena, hautaibika tena, na usijifananishe na watu. In fact, wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mtu mkubwa sana. Wakati mmoja, unajua kuna wakati tunajidharau, lakini kuna siku moja hii wakati wa corona nilisafiri, na wakati huo nilijua kumbe mimi ni mtu mkubwa. Nikasafiri, nikafika mahali nikasimamishwa, stop stop stop.
Unaenda wapi? Kaambia nafika hapa Loitoktok. Alafu mimi na tabia, Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie tangaza msimamo. Lazima Mama Saimo ukisimama hivi uambie watu mimi ni mtumishi wa Bwana. Si wakuone Mama Saimo. Mama Saimo ni kwa nyumba yako. Nyambura ni kwa nyumba yako. Ukiwa mahali pengine wewe ni mtumishi wa Bwana. Nikamwambia my name is Apostle Mathias. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wananiambia sikiliza, nyinyi hatuzuiangi. Na kulikuwa na majeshi ukiteremka ukipita hapo kabla ufike Machakos hapo, kama mlikuwa hamkusafiri. Aje corona hamkusafiri nyinyi. Nikaambiwa sasa watu walikuwa kule, nikaenda huko akaniambia umepitaje? Hatujaona ukionyesha makaratasi. Sikiliza ujinga ninakuwa nao. Nikauliza wewe ukiangalia hapo unaona aje? Kaniambia hakuna kitu. Nikamwambia uone Jesus hapa. Maana kuna jambo moja linanitia moyo ya kwamba eti Danieli wakati aliwekwa kwa tundu la simba, wale simba hawakuona Danieli, waliona simba wa kabila la Yuda akiwa kwa uso wa Danieli. Walikuwa na njaa ya siku 7, lakini wakati Danieli aliwekwa, walipomwangalia wakasema hii si kitoweo, huyu ni simba wa kabila la Yuda. Wakageuka wakasema we mkubwa amekuja, wakanyamaza. Ninasema kuanzia leo watakuwa wanakuona, wanaona Yesu ndani yako, wanaona ushindi ndani yako. Mtu anakuja anataka kupiga, anasema yeah, sorry, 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 sorry. Anataka kukuroa, anasema yeah, sio wewe ni yule. Haleluya. Ninaomba hiyo neema itembee ndani yako. Ninaomba hiyo upako iwe ndani yako. Kama unaamini sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kutoka hiyo maisha na unaenda maisha mengine. Una uwezo wa kutoka hiyo maisha na uende maisha ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Niliishi kuambia hapa, kama kuna kitu naombeanga watu mimi ni watu wajiajiri. Kujiajiri. Napenda kujiajiri sana. Unajua hamjapitia struggle. Niambie mimi nikuambie ile maisha nimepitia. Mimi nimetembea na punda miaka 2, punda. Ile huyu, hiyo, hiyo. Miaka 2. Nikibebea watu maji, nikatoka hapo nikavuruta mkokoteni. Kwa naenda huko Runda, nakota machakula kwa mapipa, naweka mali, napelekea watu wa nguruwe na mkokoteni. Alafu jioni saa 10 niko kwa open air. Huko tulikuwa tunaita open air. Ukinikuta hapo nikipiga injili, Yesu anaweza. Alafu nimevaa viatu viwili alifanani. Alafu hizo viatu niliziokota kwa shamba nikakata, nikazitengeneza, nikavaa. Naambia Yesu watu wanaweza. Watu mpaka saa nyingine mama mmoja askari walisema nimeona vile kijana ana dance vile anahubiri, nikaamua kuokoka. Akaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia naishi zile nyumba ziko pale juu, au sina mahali pa kuishi, nimeomba kwa wenyewe. Lakini siku moja Simba wa Yuda akanguruma, akaniambia mtumishi wangu, hiyo maisha sio yako, ninakupeleka another level. Nami ninaamini kuna mtu ako hapa leo, Mungu anambadilishia maisha. Mungu anakutoa huko, anakupeleka kule kwa baraka zako katika jina la Yesu. Geukia mtu mwambie ni leo tu. Mwambie ni leo, ni saa, hata ni saa hii tu. Masaa ingine unaweza ukanikosa. Haleluya. Hivi unajua unaweza lala ukiwa maskini ukaamka ukiwa tajiri? Eh? Inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana. Ulale ukiwa maskini alafu ukiamka unaamka ukiwa tajiri. Maana anasema siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Na miaka 1000 kwa Mungu sawa na siku moja. Sasa maana yake unaweza lala leo na shida, kesho ukaamka ukiwa tajiri. Usiangalie watu wako na pesa. Kuna mtoto mmoja alinifundisha, sijui ilikuwa 2018 ama ni 2017. Kale ka seruseru kalishinda mtihani wa class 8. Nani alikaona? Nikasikia kumtukuza Mungu. Maana kuna watu, kuna watoto wa wadosi wanaenda na gari shuleni. Prado. Haleluya. Yaani mpaka ukipeleka mtoto wako shuleni hautaki ujulikane kama wewe ni mzazi. Maana hata hukwenda na tukutuku. Ulienda na mguu. Anasomea hapo Korogocho. Anasomea hapo Kayaba. Anasomea hapo Korubeni kwa Njenga. Na wengine wanasomea wapi? Zile kubwa kwa inaitwa Starehe Boys. Praise Songari. Songari. Haleluya. Mtoto shuleni anaenda na kuku. Wako anaenda na ugali na sukuma. Hata zingine hapatikani. Lakini wacha nikwambie, huyo anayekula ugali na sukuma, huyo ndiye ataona Mungu. Huyo ndiye atapata maksi mengi. Danieli akamwambia yule mpishi, tafadhali, sisi hata kama utatufungia siku 10, tupatie mtama na maji.
Hao wengine wapatie chakula na nyama na kuku, lakini sisi tujaribu siku 10 na mtama na maji. Na maandiko yanasema wakala mtama na wakanywa na maji. Lakini baada ya siku 10 mfalme akasema wakina Danieli ndio wanameremeta, na walikuwa wanakula mtama na maji. Hebu wewe jiulizangi kwa swali. Tunakulanga ukaiaba tunakulanga siweji inapita hapo, alafu nakaanga hapo na ugali. Hizi inatoka tu kwa siweji na kabla unakula. Wewe unashasikia mtu akaiaba amelala amelasa ICU. Wacha nikwambie, kama unamtumaini huyu Mungu, usibabaishwe na wanadamu. Mungu atakutoa mahali wanadamu hawezi wakakutoa. Mungu atakutoa mahali watu wenu hawezi wakakutoa. Inua imani yako. Maana hiyo mihuri ya beriti ishavunjwa. Hiyo mihuri ya laana ishatolewa. Wewe uko free. Nenda kajaribu kitu kuanzia leo. Unajua mimi nawafundishanga vitu zenye mimi najua zina work. Kama hujaolewa, anza kupima shela. Unaenda tu dukani unaivaa hiyo shela. Unafunga hiyo kitambaa, hii kuna kitambaa kanavaliwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unamwambia mtu mwenye anauza nitakuja siku nyingine. Unamwambia Bwana, hiyo sasa yangu itakuwa namna hii. Kijana unaenda unavaa suti na tai. Haleluya. Alafu unajifanya vile utakuwa kwa au unaambia shilingi ngapi? Wanakuambia 12,000, naambia nitakuja. Hakuna ile ya 25,000. Naambia nikija mnitafutie hiyo. Imani isiyo na matendo inakuwa imekufa. Haleluya. Kama unafanya biashara, anza kufanya katika spiritual world. Fanya biashara ya kimataifa. Physical fanya ile yako unafanya. Lakini spiritual world, kama unauza mboga, unauza vitunguu, unaingia spiritual unasema wewe leta hiyo lori, sukuma hiyo lori hapo hapo hapo. Na hivi vijana pakweni hizo sukuma na nisi hapo ndani vitunguu hizo zote mweke hapa. Au unamwambia hizo mlilipa ngapi? Half million. Sasa mwambie half million nyingine nitakutumia. Yaani spiritual world. Sio kama unanielewa. Spiritual world unafanya biashara, lakini physical unafanya ile kwa kawaida. Wacha nikwambie, kuna siku itakuja. Kuna siku moja itakuja. Hizo vitu unazitabiri zitafanyika. Maana kile utakitoa kwa anga siku yote ni lazima kitatendeka. Haleluya. Haleluya. Unaenda huko Isinya, unaenda wapi mahali kuna plot, unaiangalia, unapiga. Ama unachukua simu kwanza unapiga plot unauza pesa ngapi? Naweza pima. Hii naona ni 50 by 100. Inaweza ongezeka. Ikue 100 to 200. Naambie nipeni account number. Au naambia tutaongea. Haleluya. Unakodesha hata gari ya mtu kwa siku moja, unaenda nayo. Unakodesha nini? Gari siku moja unaenda nayo. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana tayari mihuri 7 ya beriti imeshavunjika. Ni kupenya unafaa kupenya sasa. Ni kwenda unafaa kwenda sasa. Hakutakuwa na kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni uanze kujenga vitu katika ulimwengu wa kiroho, vitu ambavyo havionekani na macho ya kimwili. Kama unasikia ni kufanya deliverance, kaa hapo kwa nyumba, ambia hata watoto wako, kujeni hapa, kaeni hapo. Mwambie shh, down. Wanaanguka. Unawashika, touch, touch, evil spirit. Wewe unaweza fikiria ni mchezo unafanya, unaona katoto kakitupa mateke, kumbe kanafunguliwa ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomba watu, unawaambia viwete watatembea. Wewe unatabiri kwa watoto, lakini kuna mtu unaombea mahali. Hiyo ndio kujenga katika ulimwengu wa rohoni. Niliwaambia hata kama ni kuhubiri, panga watoto wako vizuri kwa nyumba hapo, tengeneza ka pulpit ka kuhubiri, weka hapo. Fanya ibada. Waambie watoto ni masaa ya ibada. Mnafanya ibada, mnasifu, mnaabudu, mnatoa sadaka. Na unawasomea neno na wanafanyia maombi, unawaambia endeni nyumbani.
Imani iliyo na matendo. Kama hauna pesa benki, anza kwenda benki. Weka ndani kwa benki. Ukiona wamefika watu watatu, jifanya ni simu imeita, mwambie narudi. Ulikuwa unasemaje? Wewe enda nyumbani. Siku nyingine utaenda kutoa pesa kama watu wengine. Nilikwambia hata kama ni unga siku moja ya 100, enda chukua ile troli ya supermarket, tembea nayo. Zunguka, angalia vile, fanya shopping ya macho, fanya shopping ya macho, unaguzanga tu unasema baba, wakati mwingine nikija bishori piwa hii kilo 6, kilo 10 ndio nitabeba. Baba, hiyo wakati mwingine nikija hii mafuta ya Liando kilo 10, Bwana hii ndio nitabeba. Lakini nikachumvi nimekujia leo Bwana. Nikaunga kamia moja nimekujia leo Yesu. Hiyo saa nyingine, siku nyingine ulishaona ni sio kama ushafanya shopping ya 5,000 supermarket, nani ashafikisha hiyo 5,000? Kai, hamjafanya. Kuanzia hapa mwende mfanye shopping ya 5,000 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna siku moja nilifanya shopping ikapita 5,000. Wakaniambia wewe huwezi sukuma. Nikatolewa mpaka nje. Gari iko wapi? Kaambia wekeni kwa ile buti pale. Na kijana kwani alienda na gari? Nikaita Uber, maana kijana alikuwa ameshaenda na gari. Nikaweka kwa Uber. Ukitembea na mimi tano unaweza cheka uvunjike mbavu. Mimi nakuanga na vituko. Haleluya. Mimi naulizanga vitu za bei ghali. Vitu zenye huwezi ingia uulize mimi. Uliza Malo, nilipeleka Malo. Tulimkaa na Malo siku nyingine tukapitia sisi tulikuwa tumekwenda, nikamwambia hizi magari tutakuja kuuliza. Siku moja kumbe tulikuwa tuende, akaenda nyumbani, nikaenda mwenyewe. Nikaalikwa kwa hiyo kagari, ukienda huko unapewanga ka kofi kadogo, alafu kako na kisahani hapo chini. Lakini sio kubwa, ngoja kidogo kwanza. Sio kama hiyo. Kadogo kanaweka hapo. Sasa unawekewa hapo, unaambiwa. Na nilikuwa nimevaa smart. Najipaka mafuta vizuri, alafu nabeba simu mbili. Unashika na mkono namna hii. Alafu nawekanga alarm within after 10 minutes inalia. Now please, I'm busy, I call you back. I'm busy, I call you back please. Naongea na kizungu. Imani iliyo na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa na kina Ngina hapa wangekwambia siku moja tulikuwa Boreta mwaka. Tumetoka kwa mkutano hivi soja hapa. Sasa yako leo uliweka wapi? Wewe ungemwambiaje? Soja amekuja mbio. Sasa yako umeweka wapi? Watu akina Ngina wacheke huko nyuma sasa. Nikamwambia kumbe sasa ile mimi namuona hapo wakati ninatokea kule kuna nani hii range inaitwa hii Sport Lexus, Sport Lexus hii. Haya Lexus. Nikamwambia unaona ile Lexus ilikuwa ya white ile. Ah, akaniambia yule ilikuwa na yule madamu eh. Nikamwambia kuna mahali tumemtuma. Haleluya. Na ikawa kila nikipita hiyo njia. Ananiambia, nikamwambia saa nyingine inabidi tutembee miguu. Hii mambo ya kulipa lipa fare. Sasa si ananiambia yenyewe miguu inakuwa na nguvu. Lexus kujenga vitu katika ulimwengu wa roho. Maandiko inasema imani isiyo na matendo imefanya nini? Ile baada nimekufanyia hapa, nenda ukaifanyie kazi kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu wenu mgonjwa nyumbani, usinipigie simu. Enda mwambie kwa jina la Yesu, kwa mapigo yake Yesu, pona. Utaona atasema, eh? Hai. Yes. Hata kama utamwambia, hata kama atembei, shika mkono mwambie tembea, tembea. Unamkomanda sio ndio cheke cheke, tembea, tembea kwa jina la Yesu. Tembea. Tena tena. Mwambie umepona. Na anapona. Sema kuanzia leo nitaponya watu na nitafungua watu katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo huduma iliyo ndani yangu haitakuwa ya kuzuiliwa tena, nitaifanyia kazi katika jina la Yesu. Na useme amina kubwa kwa jina la Yesu. Nenda ukafanye hiyo, alafu utakuja hapa Sunday utaniambia ile mambo Mungu atakuwa amefungua. Hata hii corona ni vile serikali inaogopa ogopa. Wangetuletea watu wako na corona hapa, uone kama Mungu atatoa hii corona. Sasa serikali inaogopa. Ni vile hatujaonyesha serikali kuna Mungu. Hii zile vituko na sarakasi zinafanyika kwa kanisa. Sasa lakini tungekuwa straightforward, tunatoa watu wanashuhudia. Tungekuwa tunasema hawa watu wa corona leteni hapa. Kama tunaponya kansa, sembuse corona ya kuko kansa inakata mpaka nyama tunaponyesha. Wenda wazimu.
Watu wakifafa tunaombea wanapona. Sembuse corona. Sema nitadhihirisha Mungu wangu kuanzia leo. Mimi najua mkiwa hapa nyinyi wote vile mko hapa, kuna shida fulani imekataa kutoka kwa maisha yenu ama kwa familia yenu. Kuna jambo umepambana nalo kwa familia yenu limekataa kuondoka. Kuna watu umeombea kwenu wamekataa kubadilika. Sasa leo nakutuma na upako usio wa kawaida. Hao watu nenda waombee, watafunguliwa kwa jina la Yesu. Nenda wawekelee mikono. Kama hawako karibu, shika nguo yao. Shika nguo iombee, au pelekee hiyo nguo aende avae. Haleluya. Ama upige simu fulani uko wapi? Weka credit ya kutosha. Siku hizi kuna minutes. Nunua minutes za kutosha. Mwambie uko wapi mahali fulani. Wekelea mikono hapo mahali unauma. Rudia nyuma yangu. Sema kwa damu ya Yesu na mapigo yake msalabani, mimi nimepata afya. Rudia mara ya pili, mara ya tatu. Utasikia tu kwa sababu najua. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu. Ee Mungu muumba wa mbingu na nchi, ninaomba kwa hekima na unyenyekevu mkubwa sana ya kwamba watoto wako hawa walio katika ibada ya siku ya leo hawatakuwa kawaida tena. Ninaomba ile ibada ambayo tumefanya ndani ya nyumba hii, Jesus, oh my Father, ikawa ni ibada ya kuvunja mihuri saba ambayo ilikuwa imeshindikana na wakuu wote, lakini Simba wa kabila la Yuda uliposhuka katikati yetu, hiyo mihuri saba ya magonjwa, ya laana, ya vifungo, ya umaskini, ya shida, ya devil worshiper, ya Illuminati, ya wachawi na waganga, yote imevunjika kwa jina la Yesu. Hivyo ninakusihi baba yangu, wacha ushuhuda wako ukatawale ndani ya watu hawa. Nimewafunika na damu ya Yesu na nimesema kwamba hakuna silaha yoyote itakayoinuliwa kinyume chenu itakayofaulu. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Bwana nimeomba na hata kuamini. Mtu mmoja aseme amina. Chapia Yesu makofi mazuri. Nataka tukamtolee Bwana sadaka zetu. Shika sadaka yako. Tunaenda kukamilisha ibada yetu. Wale wanapeana hizi bahasha wanaweza peana. Samu tuandalie worship hapo, tuabudu kwa ajili ya matoleo. Yes Lord Jesus, we thank you Lord. Shika hiyo sadaka nikazungumze jambo.